Akija mtu wa chama kingine akikwambia tupeni sisi, muulize wataka uje ufanye nini? Kama akikwambia mkitupa sisi Chadema tutawaletea maji, lile bomba ile koki ukizungusha hivi unapata maji safi, ukileta hivi unapata asali, ukirudisha hivi unapata maziwa kwenye bomba hilo hilo. Mimi nawashauri waungeni mkono. CCM oye! Dr. Samia oye! Sio rahisi sana ndugu zangu, wasione vinaelea, vimeundwa na waliounda ni Chama cha Mapinduzi. Tumewashuhudia kwenye uchaguzi wao waliomaliza hivi karibuni ndani ya chama chao walivyotukanana na kuvuana nguo hadharani. Hiyo ni ishara kwamba hapa hakuna chama cha siasa, kuna genge la wahuni. CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nimalize. Nimekuja hapa niwashukuru sana vijana wetu. Nimesikia risala yenu. Nyinyi ni watu wa kuungwa mkono sana, kwa sababu ni watu ambao mmeamua kujitafutia riziki ya halali. Msingefanya biashara yenu hii ya bodaboda, msingebuni biashara nyingine, maana yake mngeweza kujiingiza kwenye biashara haramu, na mwisho wa siku mngeweza kuishia kwenye mikono ya dola, mwisho wa siku mkapoteza wakati wenu bure. Tunawapongeza sana. CCM inatambua kazi ya bodaboda ni kama kazi nyingine. Alikuja Lema na Mheshimiwa Mbowe kipindi kile kwenye mkoa wa Tanga, wakasema kazi ya bodaboda ni kazi ya laana. Maana yake waliwalani nyinyi. Sasa mnaungaje mkono chama cha watu wanaowalani? Chama mnachopaswa kuunga mkono ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanatambua kila kazi halali, ili mradi kwamba inaingizia mtu riziki katika maisha yake. Mimi sasa binafsi yangu nawachangia hapa milioni 2.
CCM oye! Mipango ipo. Wakati tunapewa hiyo hela tuifanyia kazi ambayo hata mheshimiwa mwenyewe akisikia kwamba tumefanya jambo la maana atafurahi. Hakuna shida.
Bado hujatujibu bwana. Nyinyi tayari mna mipango? Sawa? Sawa? Haya, milioni 2 hizi bwana. Shika, mwenyekiti.